We. Prophet Owuor. Ona hizo vitu amebeba. Hizo ni scratches. Sijui inaitwanga scratches ama scratch. Hizo ni zile vilema wanatumianga kutembea. Jana Prophet Owuor aliingia huko Naivasha, ni Naivasha ama na Nakuru. Huyu jamaa aliingia na caravan, magari kama president. Hata president aingiangi hivyo. Magari zikaegezwa kando, huyu prophet apite. Hiyo haikunishangaza. Kitu imenishangaza, huyu jamaa ama huyu prophet aliponya viwete. Mimi tangu nizaliwe sijaiona mtu ameponya kiwete. Huwa nasoma tu kwa Biblia. Lakini huyu jana aliponya viwete. Sasa kitu imenishangaza tena, hao viwete walikuwa wanaponywa nusu. Nusu. Si ati wanaponywa yote, nusu. Unajua mambo ya Mungu mimi siwezi ingilia. Mambo ya Mungu haieleweki. Lakini sasa mimi nilikuwa nadhani kulingana na mimi, mtu akiponywa anaponywa kama ni kipofu anakuja anaona tu wazi kila kitu la nini, kila kitu anaona sawa. Si ati anaona moshi moshi ama jivujivu. Anakuja anaona clear. Kama ni kutembea anatembea clear. Kulingana na biblical teaching huwa naelewa. Lakini Pastor Owuor sasa anaponya watu nusu. Kama ulikuwa kiwete, ukiangalia hizo video venye wao jamaa anatembea, mtu anatembea kiyumba yumba. Mpaka unashindwa huyu mtu asiporudishiwa hii scratches yake atatembea tena ama ataanguka. Sasa hii mambo si rahisi. Hii mambo ya Pastor Owuor inachanganya, lakini tuachie Mungu. Mungu ndiye ataamua.